Katika kila huduma kuna watu ambao Mungu huwa anashika mkono na ili waweze kuachiwa huduma wakati mwingine ukifika. Bwana apewe sifa.
Amen.
Nĩ kũrĩ ciana ireragwo kĩroho nĩgetha Ngai agatigĩrĩra nacio nĩ agaciĩhokera wĩra wake. Mwathani arogocwo.
Amen.
Kwa hivyo katika maisha ambayo tunaishi sisi wote kuna mahali ambapo tulianzia, na tulianzia tukiwa kama watoto, lakini ikafika mahali tukakomaa na Mungu akaona ni vyema nasi akatupatia huduma. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na hilo ndio neno ambalo nataka tukajifunza asubuhi ya leo, na tukajifunza na watu kadhaa katika madhabahu ya Mungu, watu ambao walitumika na Mungu kwa njia kuu, lakini kuna mahali ambapo walianzia. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na mtu wa kwanza ningependa tukajifunza na yeye ni mtu ambaye alikuwa akiitwa Timotheo, na tutasoma katika kitabu cha Timotheo wa kwanza pale Timotheo wa kwanza 1 pale mstari wa 2, na ili tukasikia neno la Mungu ambavyo linasema kuhusu mtu wa Mungu ambaye alikuwa akiitwa Timotheo. Timotheo wa kwanza 1 mstari wa 2, Biblia inasema, tutaanzia tu mstari wa kwanza, na Biblia inasema, Paulo mtume wa Kristo Yesu na amri ya Mungu Mwokozi wetu na Kristo Yesu taraja letu, kwa Timotheo mwanangu hasa katika imani, neema na iwe kwako na rehema na amani zitokazo kwa Mungu Baba na Kristo Yesu Bwana wetu. Kama vile nilivyokusihi ukae Efeso nilipokuwa nikisafiri kwenda Makedonia, ili uwakataze wengine wasifundishe elimu nyingine, wala wasiangalie hadithi na nasaba zisizo na ukomo ziletazo maswali, wala si madaraka ya Mungu yaliyo katika imani. Basi ufanye hivyo. Walakini mwisho wa agizo hili ni upendo utokao katika moyo safi na dhamiri njema na imani isiyo na unafiki. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukiangalia katika maandiko ambayo tumeyasoma, tunaona ya kwamba Paulo wakati anaongea na Timotheo anamuita yeye ni mwanaye. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ukiangalia Timotheo, wakati Paulo aliweza kumuona, Paulo aliweza kumlea Timotheo katika kiroho. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na kuna mahali ambapo maandiko ya Mungu yanasema ya kwamba wakati Paulo aliangalia Timotheo, aliona ya kwamba imani ambayo ilikuwa ndani yake ni imani ambayo alikuwa ameona katika shosho yake ambaye alikuwa akiitwa ni Eunice, na bado alikuwa ameona imani ambayo ilikuwa kwenye Timotheo ilikuwa katika mama ya Timotheo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo Timotheo wakati aliangalia huyu mtoto, alijua ya kwamba huyu ni mtoto ambaye nitamlea kiroho na kuna mahali ambapo atafika naye nitaweza kumwachia kazi ya Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na ukiangalia mahali hapa wakati Paulo anamwandikia, anamwambia ya kwamba sisi tumeenda lakini tulikuacha kule Efeso, na ili ukaweza kuangalia ambavyo kazi ya Mungu itaendelea mbele. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na ili uweze kusimama na kupingana na watu ambao hubiri injili ambao haifanyi nini?
Haifai.
Haikubaliki. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na ili ukaweza kusimama na ili ukaweza kuangalia kuhakikisha kwamba ambacho watu wa Mungu wanafundishwa ni kitu ambacho kinakubaliana na mapenzi ya Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Nasi siku ya leo kuna mahali ambapo tulitoka na wakati umefika ya kwamba Mungu ameona ni vyema akaweza kupeana huduma hii. Bwana apewe sifa.
Amen.
Nanyi Mungu amewaleta mahali hapa baada ya kuwa kama Timotheo na kulewa katika kiroho. Mungu ameona sasa ni wakati mwingine awalete mahali hapa, na hii huduma ambayo imekuwa ikihubiriwa hapa ambao haifai, mkaweza kusimama na kusema hii ndio huduma ambayo Mungu anataka. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mkaweza kusimama na kusema hii ndio huduma ambayo Mungu angetaka watu wakaweza kuijua. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na ambacho kinanifurahisha katika hili neno ambalo tumesoma, ati watu wasiingilie katika hadithi ambazo ni nasaba. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukiangalia mahali ambapo tumefika katika maisha ambayo tupo, watu wengi wanaamini mambo ya ukoo. Utasikia wengine wakisema lazima uende ukatoe dhabihu, wengine wanasema lazima uende ukaombe chini ya mti, wengine wanasema lazima utoe dhabihu ya ng'ombe ama dhabihu ya mbuzi ili uweze kubarikiwa, ili maisha yako yafike mahali fulani. Lakini Biblia ya Mungu inasema ya kwamba uangalie na ili hizo hadithi na saba zisiweze kuonekana. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa sababu wakati watu wanazisikia, Biblia inasema huwa zinaleta maswali mengi, wala si madaraka ya Mungu yaliyo katika imani, basi ufanye hivyo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Nasi katika huduma ambayo Mungu amewapa asubuhi ya leo, ni vizuri mkaweza Kuangalia ni mambo mengi ambayo yanafanyika mahali hapa, ni makanisa mengi ambayo yako mahali hapa, lakini asubuhi ya leo Mungu anataka ya kwamba wacha imani ambayo Mungu ameweka ndani yenu, nayo imani hiyo ikaweza kufikia watu wote. Watu ambao wamekuwa mahali hapa wasianze kuamini mambo ambayo ni nasaba, mambo ambayo hayafurahishi Mungu, mambo ambayo hayakubaliki. Lakini Mungu anataka asubuhi ya leo maneno ambayo mtaweza kuyahubiri mahali hapa yakawa ni maneno ya nini? Maneno ya imani.
Ya kweli.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa sababu wakati hakuhubiriwi maneno ambayo ni ya imani, watu wanahubiri mambo ambayo hayaleti nini? Madaraka ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na mstari wa 5 Biblia inasema, walakini mwisho wa agizo hili ni upendo utokao katika moyo safi na dhamira njema na imani isiyo na unafiki. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo asubuhi ya leo ningewaomba katika huduma hii ambayo Mungu amewapa asubuhi ya leo, wacha ikawa ni huduma ambayo mtaijenga katika upendo. Mwathani arogocwo.
Amen.
Ukorwo ni wĩra ũgwakwo thĩinĩ wa wendo. Mwathani arogocwo.
Amen.
Ukiwa mshirika mahali hapa, ukiwa mchungaji, ni vyema ukajenga kazi ya Mungu katika nini? Katika upendo. Kwa sababu Biblia imesema ya mwisho ambalo Paulo anaagiza Timotheo katika kazi ambayo amempa, Biblia inasema anamwagiza akawa katika nini? Upendo utokao katika moyo safi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Moyo wako usipokuwa ni safi, hauwezi kumpendeza Mungu, na hata upendo ambao utapeana hautakuwa ni upendo ambao uko na nini? Ambao ni safi, na hautakuwa ni upendo ambao umefikalia. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ndiposa Biblia inasema wacha upendo ukatoka katika moyo nini? Moyo safi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na ndiposa mtu wa Mungu, Biblia inasema Daudi alifika mahali akamwambia Mungu, Bwana, ningependa ukaniumbia nini?
Moyo safi.
Moyo safi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Nasi asubuhi ya leo tunamuomba Mungu akatuumbia moyo safi, na ili wakati tunaweza kueneza hii huduma, tuieneze katika nini? Katika upendo utokao katika nini? Moyo safi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na jambo la pili ambalo maandiko yanataka tuwe nalo katika hii huduma ni tuwe na dhamiri iliyo nini?
Iliyo hai.
Dhamiri iliyo njema. Bwana apewe sifa.
Amen.
Katika maisha ambayo tunaishi, kama dhamiri yako si njema, utapata ya kwamba unamwazia yule mwingine mambo ambayo hayafai nini?
Hayafai.
Mambo ambayo hayafai. Bwana apewe sifa.
Amen.
Bali Biblia inasema nini? Katika moyo safi na dhamira njema na imani isiyo na nini? Na unafiki. Bwana apewe sifa.
Amen.
Katika makanisa mengi kuna wahubiri ambao wameingiwa na unafiki, wanadanganya watu ya kwamba wanawapeleka kwa Mungu, lakini nguvu ambazo wanazitumia sio nguvu zitokazo kwa nani? Kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hiyo ni huduma ambayo wako nayo, na hiyo ni imani ambayo wako nayo. Kwa kweli wanaambia watu kujeni, tunawahubiria mwende kwa Mungu, lakini wako na unafiki ndani yao, kwa sababu nguvu ambazo wanazitumia hazitoki kwa nani? Kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Bwana apewe sifa. Na asubuhi ya leo Mungu anataka kama huduma, katika huduma ambayo ametupatia, kando na kukuwa na moyo safi na kuwa na dhamiri njema, Mungu anataka imani yetu ambayo tunaihubiri isiwe ni imani ambayo iko na nini?
Amen.
Na unafiki. Bwana apewe sifa.
Amen.
Isiwe ni imani ambayo tunahubiria watu, lakini kuna mambo mengine ambayo tumewafichia watu ambao hawajui. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mungu anataka asubuhi ya leo imani ambayo ametupatia iwe ni imani ambayo haina nini?
Haina unafiki.
Haina unafiki. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo asubuhi ya leo kama huduma hii ni kazi ambayo Mungu ametuitia, hii ni kazi ambayo Mungu ametupatia, na ndiposa akakuchagua wewe na mimi tuwe mahali hapa nini siku ya leo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na kando na hii huduma ambayo Mungu ametupatia, tumesikia mambo ambayo Mungu anataka tukawa nayo katika nini? Katika huduma. Mwathani arogocwo.
Amen.
Na ukiangalia mahali ambapo tulianzia, tulisema ya kwamba Paulo wakati alikuwa akiongea na Timotheo, alikuwa akimuita ni nani?
Ni mtoto wake.
Ni mwanawe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nasi katika madhabahu ambayo tuko asubuhi ya leo, haya madhabahu yatafika mahali kuna watu wengi ambao Mungu atafanya nini?
Wacheni kucheza. Wacheni kucheza. Amen.
Ataleta katika madhabahu yake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na kuna jambo ambalo Mungu anataka, kuna watu ambao watakuja hapa na mtaweza kuwalea kiroho. Mwathani arogocwo.
Amen.
Sio watu wote ambao watakuja mahali hapa na watakuwa na imani kama yule Eunice ambaye alikuwa Ni nyanya ya Timotheo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sio watu wote watakuja na imani kama mama ya Timotheo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna watu ambao Mungu ataleta kwenye hii huduma na watakuwa wanakaa kama nani? Kama Timotheo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na Mungu angetaka ya kwamba katika hii huduma, wakati hao watu wamekuja, munaweza kuidentify katikati ya watu wa Mungu, na hao watu munawashika nini?
Mkono.
Mkono, mnawafunza. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mwathani ya Roho Osho.
Amen.
Ni vizuri mnakumbuka ya kwamba mahali ambapo mumetoka, Mungu aliweza kuidentify kama Timotheo, akawapatia mtumishi wa Mungu akawalea kama Paulo, na sasa mkafika mahali pa kuachiwa kazi kama ambavyo Timotheo amefanya nini?
Ameachiwa.
Ameachiwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nanyi katika huduma ambayo Mungu amewapa, Mungu anataka ya kwamba kuna watu ambao watakuja kwenye madhabahu. Mwathani ya Roho Osho.
Amen.
Ukiangalia mti wakati ni mkubwa, kuna branch ambao huwa inatoka kwenye nini? Kwenye mti.
Kwenye
Bwana apewe sifa. Lakini kando na ule mti, katika ile branch huwa unapata nao inatoa branches zingine.
Zingine.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nanyi katika huduma ambao Mungu amewapa siku ya leo, nyinyi ni Timotheo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na kazi ambayo Mungu amewapa anataka ikaendelea, na tumeona mambo ambayo Mungu anataka yakaweza kufuatwa, na hii imani ambayo watu wataipokea ikawa ni imani ambayo itawasaidia watu wa Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Jambo hilo lingine, ni vizuri wakati Mungu ameleta watendakazi katika nyumba yake, ni vizuri nanyi mnaweza kuidentify kama Paulo ambavyo alifanya nini?
Ali-identify.
Ali-identify. Bwana Yesu apewe sifa. Na ukiangalia katika nyumba ya Mungu kuna vipawa vingi ambavyo Mungu huwa anafanya nini?
Anapeana.
Anapeana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nanyi mkiwa kama Timotheo siku ya leo, Mungu anahitaji ya kwamba wakati atawaleta wafanyikazi, nanyi mtaweza kujua ya kwamba huyu anaweza kuchaguliwa kama Timotheo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Huyu anaweza kufundisha imani ambayo inafaa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini kuna wengine itafika mahali utaona ya kwamba hawa labda hawa itabidi wachaguliwe kama nani? Kama Yoshua. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa sababu nao wanaweza kuongoza nini? Kazi ya Mungu. Mwathani ya Roho.
Amen.
Na ukiangalia katika nyumba ya Bwana, kwa sababu najua Mungu ataleta watendakazi katika nyumba yake, kuna wengine lazima mtawalea. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ukiangalia kila kiongozi katika maandiko ya Mungu, wote ambao Mungu aliwaita na akawachagua na akawapatia kuongoza watu wa Mungu ambavyo Mungu amewapatia siku ya leo, waliweza kuidentify watu ambao wataendeleza nini? Kazi ambayo Mungu amefanya nini?
Amepeana.
Amepeana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nasi tunaweza sema ya kwamba siku ya leo nanyi mmechaguliwa mkaendeleza kazi ya nani? Ya Mungu.
Ya Bwana.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nanyi lazima mta-identify katikati yenu kwa ambao Mungu atawaletea, ambao watazidi kuendeleza kazi ya nani?
Ya Mungu.
Kazi ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na tukiangalia watu ambao walikuwa wamechaguliwa na Mungu, tunamwona mtu mmoja ambaye alikuwa akiitwa nani? Mtu ambaye alikuwa akiitwa Musa aliweza kumwangalia Yoshua na akajua ya kwamba huyu ni mtu ambaye anaweza kumfanyia nini? Mungu kazi.
Mungu kazi.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ndiposa pale maandiko yametuambia ya kwamba tukaweza kuwa na nini? Tukaweza kuwa na upendo na hata tukaweza kuwa na moyo safi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wakati uko na upendo na uko na moyo safi, utaweza kuidentify watu ambao Mungu amechagua na hivyo wakamfanyia nini? Kazi.
Mungu kazi.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Wakati Musa aliitwa na Mungu, Biblia inatuonyesha ya kwamba kuna hatua ambazo Musa alizipitia, na wakati alimweza kumuona Yoshua, alijua ya kwamba huyu nikimshika mkono, hakika kazi ya Mungu itafanya nini? Itaendelea mbele. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na tunaona ya kwamba wakati Musa alikuwa akienda kule mlimani, alikuwa akienda na Yoshua. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na hata wakati Waisraeli walitenda dhambi, tunaona ya kwamba wakati Musa alikuwa akitoka kule, alimwambia Yoshua, ninasikia kelele kule chini. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo alikuwa akitembea na Yoshua hapa kwa nini?
Kwa hapa.
Hapa kwa hapa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na kwa sababu Yoshua alikuwa ni mjasiri, unaona ya kwamba inafika mahali inafika ni vita. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati vita ilikuja, kwa sababu Musa alikuwa ameidentify huyu mtu wa Mungu, Biblia inasema ya kwamba alimtuma kule chini wakapigane na wale maadui. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini naye Musa akamchukua Kalebu na akaenda kule wapi? Kule mlimani. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo wakati vita ilikuja, Musa alijua ya kwamba sitatuma Aroni, sitatuma watu wengine, bali nitamtuma huyu ambaye nimemlea, kwa sababu huyu ameelewa ambavyo kazi ya Mungu inafanya nini?
Inafaa.
Inafaa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ndiposa unaona wakati kazi ya Mungu ilifika ni kuanza, sio kila mtu alitumwa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mungu alichagua na akaona ya kwamba huyu ambaye ametembea kama Yoshua, huyu ambaye amekuwa kama Timotheo, huyu ndiye nitachagua aende mahali wapi?
Mahali pale.
Mahali pale. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tuko katika kulea nini? Kulea huduma. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na tunaona wakati Yoshua aliweza kushikwa mkono na akaweza kushikwa mkono na Musa, aliweza kutembea katika njia za Mungu na hata akaweza kuwahubiria watu na wale watu wa Israeli aliwaongoza wakafika katika nchi ambayo ni ya nini? Ni ahadi.
Yeah.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini wakati nilikuwa nikisoma haya maandiko, kuna jambo ambalo lilinitia huzuni sana. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na ningependa tukasoma katika kitabu cha Judges, katika kitabu cha Judges, Waamuzi 2, tukasikia vile neno la Mungu linasema. Waamuzi 2, na tutaanzia pale mstari wa 8. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tumeona katika kila huduma ni vizuri kuidentify watu wa Mungu na kuweza kulea nini? Zile vipawa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na tunataka tuone Yoshua amelelewa na Musa na amefikiria ambavyo Mungu anataka na Mungu amemshika mkono. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ukumbuke kuna jambo ambalo Mungu alimwambia Musa na akamwambia ya kwamba wacha maneno ambayo ninawafunza na amri ambazo ninawafunza mkazifunza hadi kwa watoto wenu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na imefika mahali mtu wa Mungu Yoshua amefanya nini?
Ameteuliwa.
Ameaga. Bwana apewe sifa.
Mhm.
Katika Waamuzi 2 mstari wa 8 Biblia inasema, kisha Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Bwana akafa, naye alipata umri wa miaka 110. Nao wakamzika katika mpaka wa urithi wake katika Timnath Heresi, katika nchi ya vilima vya Efraimu upande wa kaskazini na mlima wa Gashi. Tena watu wote wa kizazi hicho nao walikusanyika waende kwa baba zao. Kikainuka kizazi kingine nyuma yao ambacho hakikumjua Bwana wala hakikulijua hawakuijua hiyo kazi ambayo alikuwa ameitenda kwa wana wa Israeli. Wana wa Israeli walifanya yaliyokuwa ni maovu mbele za macho ya Bwana, nao wakamtumikia Baali. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mahali ambapo tumesoma katika kitabu cha Timotheo wa kwanza, Biblia imetuambia kuhusu watu kuingia katika mambo ambayo ni ya ukoo. Mwathani arogocwo.
Amen.
Imetuambia watu kuingia katika mambo ya historia, mambo ya ambao walikuwa mbele yao. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ndiposa Biblia imetuambia hapo ambapo tumesoma katika hiyo Timotheo wa pili, Biblia imetuambia mutikareke andu marutane maurutani macio ni gũkorwo marutaga andũ thĩinĩ wa wega wao, wega wa Ngai.
Wa Ngai.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Na ukiangalia makosa ambayo Yoshua alifanya, Biblia inasema baada ya Yoshua kukufa, kizazi ambacho kiliachwa kilikusanyika kikaenda wapi? Kwa baba zao. Mwathani arogocwo.
Amen.
Kwa nini pale Paulo anamwambia Timotheo uchunge sana watu wasiingie katika yale mambo ya kufundishana mambo ya ukoo? Mwathani arogocwo.
Amen.
Kwa sababu haya mambo tunaona ni mambo ambayo yamefanya Israeli ambao walikuwa wakijua Mungu watoke katika njia za nani?
Ya Bwana.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Na nikĩo harĩa maandĩko matwĩra atĩrĩrĩ, atĩ maũndũ macio matagĩrĩire rĩ, macio andũ marutanaga rĩ, macio ma maithe mao marĩa andũ marutanaga rĩ, maũndũ macio mothe rĩ, mũtigetĩkĩre andũ mabundithanie, nĩ gũkorwo matirutanaga ũhoro wa Ngai. Mwathani arogocwo.
Amen.
No haha twathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Judges rĩ, tunaona ya kwamba tumesema Yoshua alishikwa mkono na Musa na akafunzwa, na baada ya kufunzwa Musa ameondoka, Yoshua ameachiwa kazi ya Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na amepatiwa kazi ya Mungu na ile iendeleze, lakini tunaona ya kwamba Yoshua hakuchukua wakati wa kuidentify mtu ambaye ataachiwa kazi ya nani?
Ya Mungu.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndiposa tumesema kuna kufanya nini? Kuna kulea watu wa Mungu na ili kazi ya Mungu ikaenda mbele. Bwana apewe sifa.
Amen.
Yoshua ameshika mkono na amelelewa katika njia za Mungu, ameonyeshwa njia za kuzifuata, na tunaona ya kwamba katika kuongoza Israeli, Yoshua anaongoza kwa nguvu hata kuliko Musa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wanazunguka Yeriko na inaanguka. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa karibu na mtumishi wa Mungu na ameweza kupata nguvu na ameweza kuonyeshwa ambavyo watafanya nini? Wataendeleza kazi ya Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wanapita Yorodani, maji inagawanyika ambavyo aliona Musa akifanya nini?
Akigawanya maji.
Akigawanya maji. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wanaenda Yeriko, kuta zinafanya nini?
Zinabomoka.
Zinabomoka. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wanaenda kule vitani, Mungu anatumana na ili watu wa Mungu wasiweze kufanya nini? Wasiweze kushindwa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Huyu Yoshua anasimama, anasema jua lisimame na linafanya nini?
Na linasimama.
Na hatukuona Musa akisimamisha nini? Jua. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni mtu ambaye ameweza kufikania na ni mũndũ ũrĩa ũreretwo akagĩa na kĩũga. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini tunaona ya kwamba mistake moja ambayo alifanya, hakuweza kuidentify katika Israeli na ambao walikuwa nao ashike mkono wafunze kama ambavyo Musa alifanya nini?
Alimfunza.
Alimfunza. Bwana apewe sifa. Na tunaona ya kwamba baada ya Yoshua kukufa, Biblia inasema hao wana wa Israeli walirudi kwa mababa zao. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na ukiangalia pale, jambo ambalo Timotheo ameonywa na Paulo ni ya kuambiwa ya kwamba haya mambo ya baba zenyu ambayo yalikuwa ni ya pale mwanzo, uhakikisha hayo mambo watu hawafanyi nini?
Hawafundishwi.
Hawafunzwi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tunaona hatari ya watu kufunzwa yale mambo. Biblia inasema ya kwamba wakati walirudi kuliinuka watu ambao hawakuwa wanamjua Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kizazi ambacho kiliinuka ni kizazi ambacho hakimjui nani?
Hakimjui Mungu.
Hakimjui Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa sababu amerudi katika mambo ya nini?
Ya ukoo.
Ya ukoo. Bwana apewe sifa. Na ndiposa Mungu ametunenea mahali ambapo tumeanza, akasema ya kwamba katika imani na katika dhamiri njema na katika imani ambayo haina unafiki, lazima tuwafundishe watu neno la Mungu, na ili wasije wakarudi katika mambo ya baba zao ambayo yalifanya kizazi ambacho hakimjui Mungu kikaweza kuinuka baada ya Yoshua kukufa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Nasi na ili kanisa la Mungu liende mbele na kanisa la Mungu liendelee, Biblia inatuonyesha ya kwamba lazima hayo mambo yote ambayo tumejifunza katika kitabu cha Timotheo tuweze kuyafuata na kuyafundisha watu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na tuweze kuidentify watu ambao wataendeleza kazi ya nani?
Ya Mungu.
Kazi ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukiangalia mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa akiitwa Elijah, naye aliweza kuidentify Elisha. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na akajua kuna wakati mimi sitakuwa, lakini ndio hii huduma iendelee mbele, nitamshika huyu mtu wa Mungu mikono, nami nitamfunza, na hii kazi ya Mungu itazidi kuwa na nini? Kuwa na nguvu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Jambo moja ambalo ninaamini ni ya kwamba unaweza pata haya madhabahu yako na nguvu na yanafanya mambo makubwa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hata kuliko mahali ambapo pamefanya nini? Pametoka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hata kama kule bado wanaenda wakiendelea juu, nayo haya madhabahu ambapo yameanza sio mahali ambapo kule kulifanya nini?
Kulianza.
Kulianza. Mwathani arogocwo.
Amen.
Na ndiposa unaona mtu kama Yoshua aliendeleza zaidi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mtu kama Elisha naye aliendeleza nini?
Zaidi.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Nasi tunataka hii huduma ambayo Mungu amewapatia. Kuna watu ambao mtalea nao wakati wao utafika, nao wataenda zaidi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa sababu Mungu hataki hii huduma ikawa kama Yoshua ambapo alifika na Yoshua huduma yake ikafika mwisho, kizazi kikainuka ambacho hakimjui nani?
Hakimjui Mungu.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Ngai arenda naguo ũtungata ũyũ ũrerwo nginya ũkinye ũrĩa Ngai endaga, nĩgetha naguo ũciare maciaro mekũgĩa na hinya makĩria. Mwathani arogocwo.
Amen.
Kwa sababu tunaona kusipokuwa na mazao, kazi inarudi nini?
Inarudi chini.
Inarudi chini. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndiposa ninakwambia ya kwamba watu wa Mungu ambao Mungu aliwachagua, kuna jambo ambalo Mungu alikuwa ameweka ndani yao, na ni ya kuidentify watu ambao wataendeleza kazi ya nani?
Ya Mungu.
Kazi.
Ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nami ninakuombea ukiwa mchungaji, Mungu akupe neema. Na ili wakati unalea vipawa vya Mungu, utaidentify watu ambao ukiwalea siku moja nao wataweza kupata huduma ambavyo Mungu amekupatia nini?
Huduma.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukimwangalia mtumishi wa Mungu kama Eli, maandiko ya Mungu yanasema ya kwamba alianzia na Samueli kakiwa kadogo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hata wakati alifika ya kwamba ni mzee hata asikii Mungu, kuna mtoto ambaye alikuwa kwenye ile hekalu na alikuwa akisikia sauti ya nani?
Ya Mungu.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Kwa hivyo nami ninakuombea asubuhi ya leo, najua Mungu atakuletea wengi ambao utawalea kiroho na utawafundisha neno la Mungu, lakini katikati yao ningependa Mungu akakupa neema ya kuidentify ambao watafanya hii huduma iende mbele. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kama ambavyo huduma imetoka maili 10 na imefika mahali hapa, nina imani ya kwamba pia hapa kuna ambao Mungu ata-identify na watapeleka injili wapi?
Mbele.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Eli aliweza kumlea mtoto Samueli hadi akafika ambavyo Mungu anafanya nini?
Anataka.
Hata kama Eli aliweza kuanguka mtihani katika mambo mengi, kuna jambo moja tu ambalo huwa ananifurahisha nalo ni kumlea mtoto wa Mungu ambaye alikuwa akiitwa nani?
Samueli.
Samueli. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na Samueli akawa ni kuhani wa Mungu, akawa ni prophet wa Mungu ambaye ni nabii ambaye alikuwa na nguvu katika Israeli kuliko manabii wengine.
Wengine.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa sababu kuna mtu ambaye aliidentify ambacho kilikuwa nini? Kilikuwa ndani yake. Bwana apewe sifa.
Amen.
Nasi asubuhi ya leo Mungu ametupatia huduma. Mungu ametupatia kazi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ukiwa mzazi asubuhi ya leo, usiseme tu ni mtumishi ambaye Mungu amempatia huduma. Bwana apewe sifa. Pia wewe Mungu amekupatia huduma. Mwathani arogocwo.
Amen.
Ukimwangalia Timotheo mahali ambapo tumesoma, Biblia inasema ya kwamba wakati Timotheo aliangaliwa na Paulo, Paulo aliona imani ya nyanya yake ndani yake na imani ya mama yake ndani ya Timotheo.
Yake.
Bwana apewe sifa. Kwa hiyo huduma ilianzia wapi? Nyumbani. Bwana apewe sifa.
Amen.
Nawe ukiwa mzazi asubuhi ya leo, huduma ambayo Mungu ametuitia asubuhi ya leo, Mungu anataka hiyo huduma pia ikapata nafasi katika watoto wako. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mungu anataka ukaidentify watoto wako na ukawaombea, na ili pia nao siku moja watatumika katika nyumba ya nani?
Ya Bwana.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Wakati Hana aliangalia hana mtoto, alimwambia Mungu ya kwamba ningependa ukanipatia nini?
Mtoto.
Mtoto, na ni wa kiume na nitakupatia. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na wakati ule mtoto alizaliwa, Hana aliweza kuidentify. Mwathani arogocwo.
Amen.
Ukiwa mzazi, kuna kazi nayo Mungu amekupatia kando na katika huduma, kuna kazi ambayo Mungu amekupatia kwako nyumbani. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ukiangalia katika Israeli, wakati Musa alizaliwa, mama yake aliweza kujua ya kwamba huyu sio kama mtoto wale wengine. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na akaweza kuidentify na akasema huyu wangu hatafanya nini?
Hata uawa.
Hata uawa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na akaweza kumficha kwa sababu alijua ya kwamba huyu mtoto wangu lazima atafanyika ambacho Mungu anafanya nini?
Amekusudia.
Amekusudia. Bwana apewe sifa.
Amen.
Nawe sijui kama ukiwa mzazi, tunaona kuna watu ambao wameitwa walea watoto wa kiroho, lakini kando na hiyo kuna wewe mzazi ambao umeitwa na Mungu kwa sababu ya huduma ya watoto wako. Mwathani arogocwo.
Amen.
Mungu anataka watoto wako washike mkono kama ambavyo Musa alishikwa mkono. Ufanye kazi yako kama mzazi, naye Mungu afanye nini?
Aonekana.
Kazi yake. Mwathani arogocwo.
Amen.
Kwa hivyo ni huduma ambayo Mungu ametupatia, lakini ni huduma ambayo inaanzia wapi?
Inaanzia
Nyumbani. Bwana Yesu apewe sifa. Na kuna jambo ambalo huwa linanitia huzuni. Tumejifunza na hawa watu wote wa Mungu, na tunaona ya kwamba baada ya Samueli kukuwa mtumishi wa Mungu na akawa ni nabii ambaye alikuwa na nguvu sana katika Israeli, utapata ya kwamba watoto wake hawakujua nani?
Hawakujua Mungu.
Mwathani arogocwo. Ukimwangalia mtu kama Eli, kuna makosa mengine alifanya, alisahau na kuangalia nini? Watoto wake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Watumishi wa Mungu, Mungu amewapatia hii huduma, lakini kando na kulea hii huduma, Mungu anataka msisahau na nini?
Watoto.
Watoto. Mwathani arogocwo.
Amen.
Mungu anataka pia wakati mnalea watu wa Mungu, Pia nanyi mnalea watoto nini?
Watoto wenu.
Kwa sababu mkando na Mungu kuchukua watu ambao mnawalea kiroho, pia anataka awatumie watoto wenu. Mwathani arogocwo.
Amen.
Mungu alitaka atumie watoto wa Eli, lakini kwa sababu hawakuweza kushika njia ambazo zilifaa, Mungu aliweza kuondoa katika nini? Na akampatia Samueli. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ukiangalia maandiko ya Mungu yanasema ya kwamba Samueli alitumika kumwambia Eli mambo ambayo amefanya nini? Na akamwambia dhambi ambazo watoto wake wamefanya nini?
Amemwadhia. Alikuwa amefanya
Lakini ukiangalia makosa ambayo Samueli alitumika na ili aweze kumkanya Eli, haya makosa bado yaliingia wapi?
kwa Samuel.
Kwa sababu alisahau kuchukua hatua na kuangalia pia kwake kusikue kama ni kwa nani?
Kwa Eli.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Huu unapata watumishi wengi wanafika mahali wanafanya kazi ya Mungu, lakini wanasahau na huduma ambao wamepatiwa nyumbani. Mwathani arogocwo.
Amen.
Nami ninawaombea asubuhi ya leo, kando na kulea hawa watu ambao Mungu amewaitia asubuhi ya leo na wafanyikazi ambao watu watakuja katika nyumba ya Mungu, ninawaombea neema asubuhi ya leo pia Mungu awasaidie mkaweza kulea kizazi chenyu, na ili siku moja kitatumika na Mungu. Mwathani arogocwo.
Amen. Amen.
Kwa sababu hayo ni makosa ambao watumishi wengi wa Mungu hufanya nini?
Huwa wanafanya.
Huwa wanafanya. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na jambo lingine, kama washirika na wafanyikazi katika nyumba ya Bwana, tunafaa kuombea watumishi. Mwathani arogocwo.
Amen.
Kwa sababu ukiangalia katika maisha ya watoto wa watumishi, ni watoto ambao huwa wanapitia vita nyingi sana. Mwathani arogocwo.
Amen.
Angĩkorwo gwaku rĩrĩa caitani aremwo gũkũnyita nĩ akoraga mwana waku rĩ, ĩ ciana cia ndungata igeraga maũndũ maigana atĩa? Mwathani arogocwo.
Amen.
Utapata mtumishi amefanya kazi ya Mungu na kazi ya Mungu imefanyika, lakini kwa sababu shetani anataka wasikie uchungu, anajua ataguza watoto nini?
Wow.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Kwa hivyo usikuwe mtu mmoja ambao huwa wanasema watoto wa wachungaji ndio wabaya sana. Mwathani arogocwo.
Amen.
Kabla ya kusema hivyo, hebu jiulize umeombea wangapi na ili wasimame. Mwathani arogocwo.
Amen.
Mtumishi huwa anaombea watoto wako, hata huwa anashika watoto wako anawalea kiroho, kama ambavyo tumesoma watu ambao walishikwa na watumishi wakalewa kiroho, anawaombea, anawafanyia dhabihu, na wakati mwingine anafika kusahau nini?
Watoto wako.
Mwathani arogocwo. Watumishi wa Mungu kama Eli na watumishi wa Mungu kama watu ambao tumesoma katika neno la Mungu kama Samueli, hawakusahau na watoto wao kwa sababu walitaka. Mwathani arogocwo. Andũ acio nĩ matuaga cira Isiraeli rĩgima. Mwathani arogocwo.
Amen.
Na makoragwo harĩa makĩruta wĩra wa Ngai ũtukũ na mũthenya, na rĩngĩ ona matiarĩ na andũ a kũmũteithia. Mwathani arogocwo.
Amen.
Matiariganagĩrwo nĩ ciana ciao nĩ gwĩka atĩa?
Ni kwenda.
Mwathani arogocwo. Nasi kwa sababu hawa watumishi Mungu ametupatia asubuhi ya leo, nasi tuko na wakati wa kuombea nini?
Watoto wao.
Watoto wao. Mwathani arogocwo.
Amen.
Kando na sisi kujiombea na kuombea watoto wetu na kuombea watumishi wa Mungu, pia lazima tuombee watoto wa nini?
Watumishi.
Watumishi. Mwathani arogocwo.
Amen.
Na ili huduma ya Mungu kusiweze kupatikana wapi? Mahali ambapo kutaonekana failure. Mwathani arogocwo. Kwa sababu Mungu anataka hii huduma ikaendelea nini?
Mbele.
Ikaendelea mbele. Mwathani arogocwo.
Amen.
Kwa hivyo ni vizuri tukiwa watumishi wa Mungu, mimi na wewe ambavyo Mungu ametuchagua asubuhi ya leo, kumbuka kuombea watoto wako, kumbuka kuidentify watoto wako, kumbuka kuwaombea. Mwathani arogocwo.
Amen.
Na unawaekelea mikono na unawaambia ya kwamba nyinyi mtafanyika ambacho Mungu anataka nini?
Amekusudia.
Mkafanyika. Mwathani arogocwo.
Amen.
Yohana wazazi wake walijua ya kwamba ni mtumishi na waliweza kumsaidia na akawa ambacho Mungu alifanya nini?
Alikuwa amepanga.
Alikuwa amepanga. Mwathani arogocwo.
Amen.
Ukiangalia huduma ya Yesu Kristo, wazazi wake waliweza kuidentify huyu ni mtoto ambaye tumepewa na nani? Mwathani arogocwo.
Amen.
Kwa hivyo nasi kama wazazi, kuna mahali ambapo Mungu ametuweka, na huduma ya kwanza ya mtoto inaanzia kwa mzazi. Mwathani arogocwo.
Amen.
Kwa sababu usipo identify huyo mtoto wako, unajua ni huzuni sana wakati mzazi anakuja kanisani na ameacha nini? Ameacha mtoto wake nyumbani. Huwa ni jambo ambalo ni la nini? Ni la huzuni. Mwathani arogocwo.
Amen.
Huyo mtoto wako utamjua aje vyema usipotembea na yeye katika nyumba ya nani?
Ya Bwana.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Rathagĩra ciana ciaku na ũgaciĩraga nĩ igũtuĩka kĩrĩa Ngai areka atĩa.
Ngai endete.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Ukiwa mzee, tabiria bibi yako na umwambie atakuwa ambacho Mungu anafanya nini?
Amepanga.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Ukiwa bibi unatabiria mzee wako na unamwambia atakuwa ambacho nini?
Mungu amekusudia.
Mungu amekusudia. Mwathani arogocwo.
Amen.
Ukiangalia mtu wa Mungu Ibrahimu, mke wake alimsaidia sana katika huduma.
Huduma.
Mwathani arogocwo. Kuna wakati alikuwa Mungu amuue, lakini na yeye Sara akajua ya kwamba atakimbia ataishe mtoto wake na arushe ile nyama pale, na ili Musa asiweze kufanya nini?
Sija kafa.
Mwathani arogocwo. Ndiposa Mungu ametupatia huduma mbalimbali mbalimbali.
Mbalimbali.
Mwathani arogocwo. Lakini cha msingi ambacho maandiko yametuambia asubuhi ya leo kama huduma, kwa sababu Mungu ametupatia neema na ametupa mwanzo mzuri, Biblia imetuambia tusisahau nini?
Huduma.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Na imani ambayo Mungu ametupatia isiwe ni imani ambayo iko na nini?
Na unafiki.
Na unafiki. Mwathani arogocwo. Na Mungu amesema zaidi ya hayo yote tuwe na upendo katika moyo nini?
Mioyo yetu.
Moyo safi. Mwathani arogocwo. Hapo ndio mahali ambapo tulifanya nini?
Tulianza.
Tulianzia. Mwathani Yesu arogocwo. Kwa hivyo katika huu huduma ambayo Mungu amewapatia mtumishi, ninawaombea neema Mungu aweze kuwaongoza.
Amen.
Na kando na kulea vipawa vya Mungu, Mungu atawasaidia kuidentify ambao wataendeleza hii huduma mbele. Mwathani arogocwo.
Amen.
Kwa sababu huu ni mwanzo tu, lakini mahali ambapo Mungu anatupeleka ni wapi?
Ni mbali.
Ni mbali. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mungu awape neema kama ambayo alimpatia Yoshua, kama ambayo alimpatia Musa, kama ambayo alimpatia Paulo.
Amen.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Muweze kuwalea watoto wa Mungu kama Timotheo, muweze kuwalea akina Yoshua, muweze kuwafunza neno la Mungu, muweze kuwalea akina Samueli, na ili kazi ya Mungu ifanye nini?
Iendelee.
Iendelee mbele. Mwathani arogocwo.
Amen.
Kwa sababu mkisahau yale, Biblia imesema ya kwamba wakati ule mtumishi aliondoka, kuliinuka kizazi ambacho hakikumjua nani?
Kimjua Mungu.
Mwathani arogocwo. Na nikilikosa kumjua Mungu kwa sababu kilitoka katika mambo ya nini? Ya mababu ambayo yalikuwa ameondolewa. Mwathani arogocwo.
Amen.
Na unaona Paulo ambacho amekanya Timotheo, amemwambia usikubali huko Efeso watu wafunzane nini? Mambo ya mababu. Mwathani arogocwo. Kĩrĩra kĩu ũrona gĩgĩcoka atĩ andũ anga makarute magongona mĩgumo-inĩ, arĩa angĩ anga nĩwekire mbũri, anga nĩwekire atĩa, magongona macio mothe mathiaga marutĩte andũ wega-inĩ wao.
Wa Ngai.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Na ti magongona mothe moru. Mwathani Jesu arogocwo. Kwĩ magongona marĩa Mwathani ekĩte atĩa?
Endete.
Etĩkĩrĩtie. Mwathani Jesu arogocwo. No makĩrutwo no nginya marutwo matekũrongoreria maũndũ kĩ?
Mangĩ.
Mwathani arogocwo. Nĩ kwĩ magongona marutagwo ona mũndũ Mũkristiano ũkona rĩrĩa mararongorerio rĩ, ti magongona mekĩte atĩa?
Magĩrĩire.
Magĩrĩire. Mwathani arogocwo. Ũguo na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ rĩ, nĩ ngũkũhoera na ndĩhoere na tũhoere ndungata cia Ngai atĩ Ngai nĩ egũtũteithia nĩgetha wĩra ũyũ Ngai atũnengerete ũtuĩke wa gũkinyanĩra. Mwathani arogocwo.
Amen.
Na ndũkariganĩrwo huduma ĩrambĩrĩria gwaku wĩ mũciari. Mwathani Jesu arogocwo. Nĩ twathoma ũhoro wa aciari arĩa manyitire ciana ciao kĩ?
Guoko.
Guoko. Mwathani arogocwo. Nĩgetha igĩkinyanĩra ta ũrĩa Ngai areka atĩa?
Endete.
Ngai arenda. Mwathani arogocwo.
Amen.
Nacio ndungata nĩ twathoma atĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ Ngai ekũrehe, no thĩinĩ wa gatagatĩ kao nĩ kũrĩ arĩa Ngai arenda manyitwo guoko nĩgetha matwarithie wĩra wa Ngai kĩ?
Na mbere.
Na mbere. Mwathani arogocwo. Na makĩria mothe tũtikariganĩrwo nĩ harĩa twĩkĩte atĩa?
Tumĩte.
Harĩa tumĩte. Mwathani Jesu arogocwo.
Amen.
Ũngĩrora Kristo na huduma yake, kũrĩ andũ arĩa athire ake. Mwathani arogocwo. Nĩ atũmire 72, no nĩ identify 10 na kĩ?
Merĩ.
Merĩ. Mwathani arogocwo. Arĩa amenyire ona ndathiĩ wĩra wakwa no ũgũthiĩ na kĩ?
No ũgũthiĩ na mbere.
No ũgũthiĩ na mbere. Mwathani arogocwo.
Amen.
Ũguo nĩ kũrĩ andũ thĩinĩ wa ũtungata wa Ngai, Ngai akoragwo amamũrĩire nĩgetha matware ũtungata na mbere, na nĩ kũrĩ arĩa Ngai akoragwo amũrĩire nĩgetha mathiĩ na mbere kũnyitĩra ũtungata harĩa marĩ. Mwathani arogocwo.
Amen.
Tondũ tũngĩgĩtuĩka ithuothe nĩ tũgũtũmwo rĩ, nĩ megũtigwo makĩhoera ũtungata. Mwathani arogocwo. Kũngĩtuĩka ithuothe nĩ tũgũthiĩ tũkahunjie rĩ, nĩ a marĩtũhoyagĩra ona tũkagĩa na hinya rĩrĩa twathiĩ. Mwathani arogocwo.
Amen.
Ũguo nĩkĩo twerwo tũgĩe na kĩ?
Amen.
Hagĩe na ũgĩ wa kwamũrania. Mwathani arogocwo.
Amen.
Tũkamenya aya nĩ agũtũmwo, aya mabatie marereke nĩgetha matware wĩra wa Ngai na mbere, no aya mabatie marereke nĩgetha manyitĩrĩre wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo.
Amen.
Ũguo mũndũ thĩinĩ wa ũtungata nĩ arĩ na kĩ?
Na wĩra.
Na wĩra wake. Mwathani arogocwo. Na ũngĩrora thutha wa Kristo gũkua, arutwo ake nĩ magereire maũndũ maingĩ mũno. Mwathani Jesu arogocwo.
Amen.
No ũngĩrora othe erĩ matiarutire wĩra warĩ ũmwe. Mwathani Jesu arogocwo. O mũndũ arutaga wĩra kũringana na ũrĩa ekĩte atĩa?
Ateithĩtie.
Mwathani Jesu arogocwo.
Amen.
Ũguo noguo na ithuĩ twĩtĩirwo wĩra wa Ngai nĩgetha wĩra wa Ngai ũthiĩ na kĩ?
Na mbere.
Mwathani arogocwo. Ũguo gatagatĩ ka kũ identify andũ arĩa Ngai atũhete rĩ, no nginya tũgĩe na ũgĩ wa kwamũrania, tũkamenya ũyũ nĩ wa gũtũmwo, ũyũ nĩ wa gũikara haha athiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata, nake ũyũ nĩ wa kũruta wĩra fulani. Mwathani arogocwo.
Amen.
Nĩ tondũ Ngai nĩ arenda wĩra ũyũ ũthiĩ na mbere, na nĩ tondũ Ngai nĩ arenda wĩra ũyũ wĩhande. Mwathani arogocwo.
Amen.
Mũtigakinya haha muge nĩ mwakinya na nĩ mwaiganĩra. Ngai nĩ arenda ũguo twakinya haha kũgĩe na hinya mwerũ naguo kuma ũthiĩ mbere. Mwathani arogocwo.
Amen.
Nĩgetha wĩra wa Ngai ũthiĩ na mbere ũgĩkaga atĩa?
Ũgĩkũraga.
Ũkĩaramaga. Mwathani arogocwo.
Amen.
Ũguo niĩ ngũkinya kiugo kĩa Ngai hau, na Ngai amũrathime. Mwathani arogocwo.
Amen.
Rekei tũhoe. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, twathengerera mbere yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ.
Amen.